KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Katika feasibility study kutoka Gairo hadi Kilindi. Namshukuru kwa Gairo kutupa barabara ya lami ya kilomita 57 kutoka Gairo mpaka Nongwe. Tunamshukuru kwa mradi wa maji wa bilioni 21 na bilioni 9.9, karibia bilioni 10. Kwa hiyo lazima niseme ukweli, toka mwaka 2005, maanake mimi nimeingia toka 2005 na bado nipo. Habari ya kustaafu kwa heshima hiyo hakuna, kwa sababu nilimtoa mtu na mimi mpaka nipate kura mbili ndio najua hapa sasa unastaafu kwa heshima. Kwa hiyo wala vizia bado nipo. Kwa hiyo toka niingie 2005 nimekaa na Mheshimiwa Kikwete, na kabla ya hapo nimekaa na Mheshimiwa Mkapa kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia viti 20. Nimekaa na Mheshimiwa Magufuli pamoja na yeye, lakini lazima niseme ukweli, katika kipindi cha awamu ya sita Gairo na Tanzania imepata vitu vingi sana. Ukiangalia wakati wa nyuma wananchi walikuwa wanajenga wenyewe shule za msingi. Wakati wa nyuma zahanati zote walikuwa wanajenga wananchi. Wakati wa nyuma tulikuwa hatuna hospitali za wilaya, wengi wamezungumza hapa. Toka uhuru watu walikuwa hawana hospitali za wilaya, lakini wakati wake tuna masekondari yanajengwa na serikali, tuna zahanati zinajengwa na serikali, tuna ambulance kama Gairo na ambulance karibia 7 ziko pale. Kwa hiyo lazima tushukuru, tuseme ukweli kwenye mahali pa ukweli, tuzungumze ukweli kwamba kazi aliyoifanya huyu mama yetu ni kazi nzuri. Hata kama kuna mtu ana kinyongo, hicho ni kinyongo cha binafsi, sasa mtu huwezi kumlazimisha. Lakini kwenye ukweli huo huo, katika kurasa ya 37 katika hotuba ya Mheshimiwa Rais amezungumzia uwajibikaji na utawala wa sheria, na amezungumzia kwa baadhi ya watu. Kwa kweli katika nchi yetu hapa amezungumzia habari ya watu wabadhirifu wa fedha ambazo zilikuwa ziende kwa wananchi, zinyanyue maisha ya wananchi kama yeye lengo lake linavyotaka. Lakini na amezungumza kwamba kuna baadhi ya watu wako mafisadi. Nasema katika nchi hii sasa hivi mafisadi hawa sio wanapiga kidogo, wanapiga kiuhakika. Ni walaji na ni walafi, na wanafanya vitu kama wananchi wa sasa hivi hawana elimu. Lazima tufahamu sasa hivi ukienda sehemu yoyote, hata kama kwenye kijio cha bodaboda, utamkuta mtu wa chuo kikuu, utamkuta form 6, utamkuta form 4, utamkuta darasa la 7, utamkuta na sio soma. Wakikaa pamoja pale, wakianza kuongea, watu wanakuwa wako university. Kwa hiyo hawa watu sio hawaelewi. Utakuta mtu yuko serikalini ana GPA labda ya 2 point, labda point 5, alafu yule ambaye yuko bodaboda ana 4, alafu huyu jambazi anamtuma bodaboda yule wa GPA ya 4, nenda akapeleke misumari pale, peleka hapa, alafu huyu naye mjanja anajua mshahara wake. Kwa hiyo lazima tujue hizi sheria za TAKUKURU kama ziko kidogo zimelegea, walete basi tuzibadilishe. Watu kila sehemu wanajenga jenga majumba nini, hakuna watu wanaona. Na tusizungumze sisi hapa kama bunge la sisi ambao tuna uchungu, tusizungumze ya leo. Ndio tunayozungumza ya leo, tunajifurahisha ya leo. Je, ya 2030 nayo tunayasahau? Tukizungumza ya leo tujue kuna mbele huko, kuna 2030. Je, tunakwendaje kwenye chaguzi zetu? Kwa hapa tulikuwa tunamuomba mheshimiwa, na sio mheshimiwa rais, kwa sababu mheshimiwa rais, urais ni taasisi. Hata kama rais anajitahidi vipi, lakini hao watu wa chini yake wanamsaidiaje? Wanayaona haya mambo yanayofanyika, hao watu wa chini wamekaa kimya. Hata mimi mfanyabiashara Sipendi ufisadi wala sipendi wezi. Kwa sababu mimi nafanya biashara kwa miaka mingi, nahangaika, nanunua hichi, nafanya hichi, kinakuja kijitu kinaiba, kinaingia kwenye biashara yako. Unakingoja kifilisike, lakini kwa sababu kitafilisika tu, lakini tayari kimesha kuzuru ndani ya miaka 5, miaka 6 kwenye ile biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemwona kabisa kwamba unahangaika sana na umeanza vizuri sana kwenye masuala haya. Sasa tunakuomba kama umeanza vizuri kwenye masuala ya kuangalia watu wezi wa nchi, baki tusikae hapa tu tuna kazi ya kusema sisi sisi sisi, kwenye watu wezi wapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeanza vizuri na tumeona umeita wale watu wa maadili na watu wa sehemu nyingine. Watu wa maadili sio wanakuja kwa wabunge. Mbunge mimi nakutana na pesa ya serikali wapi? Sikutana mahali popote. Lakini nyinyi mawaziri na watu wa chini yenu mnakutana na hela ya serikali. Kwa hiyo kama hapa kama ni vibaka basi ni huko kwenda huko chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeanza vizuri na mimi nakupongeza na uendelee hivyo hivyo, na umerudisha angalau imani kwa wananchi. Mumsaidie Mheshimiwa Rais. Rais hawezi akawa anaangalia mwizi yuko Gairo halmashauri, akaangalia yuko sijui Bukombe, akaangalia yuko Rorya, akaangalia, haiwezekani kitu kama hicho. Na muwe mnafuata ushauri wa kitaalamu. Kama tuna vyombo vyetu vya usalama na ulinzi ambavyo vinahusika kwenye masuala ya ushauri, chukueni ushauri, muangalie. Maana sababu wananchi wa sasa hivi sio wajinga, wanajua kabisa hili jengo la fulani, hiki kitu cha fulani, huyu yuko serikalini ni mwizi aliyokubuhu. Na wengine tena wanaenda hata hawana aibu, utakuta wananunulia watu mishikaki, wananunulia nini. Kama hamna wengine, njoo mimi nitawaandikia wezi wote. Maana yake na mimi ni usalama taifa wa kujitegemea, nipo hapa, msiwe na wasiwasi. Lakini nakwambieni katika kitu kinachozungumza, na ndio maana mama amekizungumza hapa, anataka usaidizi kutoka kwa wasaidizi wake. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alikizungumza kwa uchungu sana. Je, wasaidizi wake mnafanya hizo kazi? Na huko mawaziri msikae tu hapa mnangoja nani atakuwa rais baada ya 2030 nani. Hata sisi huku nyuma, mimi nilikuwa naongea na Maganga. Maganga yuko hapa. Maganga atakuwa maana hata mimi na troti. Maana lazima tujue, msikae huko tu. Kila huyu anataka hichi, anataka. Hata sisi huku nyuma tulikuwa tuna troti. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Jafari hapa. Yuko mwingine hapa anataka waziri mkuu. Tutafunda sasa msema sasa. Tutakwenda. Lakini cha mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze, unafanya kazi nzuri. Naomba hapo hapo na timu yako wote, na najua katika timu yako ya mawaziri mlioko sasa hivi wengi ni wazuri, ila muangalie huko chini. Hata hapo wabunge hao wengine usione wapigi kelele na waingia kichwani, wanajua ninachokiongea na wanakielewa. Ukienda sehemu fulani utakuta jumba la fulani, jumba la fulani. Kuna mmoja hapa alijenga jumba akaandika kabisa na jina lake, fulani Tower. Jamani, sasa huo tunafanyaje? Na sisi mnatupa kazi ya ziada. Mtu anayekupenda atakuambia ukweli. Mtu mnafiki atatoka hapa atapiga debe, akitoka huko nje tunaenda vibaya. Mimi sina mengi, nashukuru sana, asante sana.
Asante Mheshimiwa Shabiby.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.